بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya utangulizi, insha Allah Taala, kuanzia leo ikiwa ni alfajiri ya tarehe 20 Rajab mwaka 1447 Hijiria, inayoafikiana na tarehe 10 mwezi wa kwanza 2026 miladia, tutaanza kuzisoma baadhi ya risala za Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, risala zinazofungamana na tauhid wal aqida, na tutazichagua zile risala ambazo ni mukhtasara, fupi, lakini zina faida adhima, faida kubwa ndani yake, ikiwa ni sehemu ya barnamiji zetu za kusoma, kwani tulikuwa pia tukisoma katika swala au baada ya swala ya alfajiri hapo mwanzoni, lakini pia ni sehemu ya kufikisha ujumbe katika jamii tunaoishi katika mlango huu wa tauhidi na masala yanayofungamana na tauhidi, kwani haja bado ipo kubwa tena ya kuwafundisha na kuwalingania watu katika tauhidi ya Allah tabaraka wa taala, katika kumpwekesha Allah tabaraka wa taala. Ukifuatilia mujitama tunaoishi, hutokuwa na mashaka kuwa jamii ipo katika jahali kubwa. Watu wengi hawamfahamu Allah tabaraka wa taala, watu wengi hawafahamu haki za Allah tabaraka wa taala, watu wengi hawafahamu tauhidi ni nini, ijapokuwa tauhidi ndiyo katika mambo ya faradhi mno yaliyofaradhishwa. Si swala, si funga, si zaka, si hija.
Tauhidi ndio afradhu alfaraid na ndio awwalul wajib, wajibu wa mwanzo kabisa wa mja ni tauhid. Lakini ukiitazama jamii, ukifanya uchunguzi, ukarudi katika jamii ukafuatilia, utaona watu wengi hawafahamu, hawaifahamu tauhid, hawafahamu haqullah. Kwa hiyo darasa zetu hizi biidhnillahi taala zitakuwa zimejikita katika mlango huo katika wakati huu wa alfajiri, kwa malengo hayo. Kwa wale wanafunzi watakuwa wanaongeza maarifa ya kusoma rasail mbalimbali, lakini jamii kwa ujumla watakaosikia sauti hii wako ambao watajifundisha yale yanofungamana na tauhid al-ibada. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala ni sheikh maarufu hususan inda ahli sunna, watu wa sunna ni sheikh maarufu sana. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab bin Sulaiman bin Ali bin Muhammad bin Ahmad bin Rashid At-Tamimi alizaliwa mwaka 1115 Hijiria katika mji wa Najdi. Najdi iliyoko ndani ya Mamlaka al-Arabia Saudia. Amezaliwa mwaka 1115. Umeelewa jembe? Mwaka gani amezaliwa tumesema? Tumesema Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab amezaliwa mwaka gani? Unasoma adhkari au? Nyinyi ni wanafunzi au mmekaa tu hapo nyinyi wawili? Tumesema Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab amezaliwa mwaka gani? 1115. Kesho mtakiwa mtafute vitabu. Fotokopi yake hii risala nitawatumia kwenye PDF ni shilingi 200. Kwa kesho muwe na vitabu. Kwa leo vitolewe wale ambao hawana, kesho ushike kitabu na uwe na karatasi au kitabu na kalamu kwa ajili ya kuandika. Ndio maana ya kusoma. Hapa tunasoma. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab amezaliwa mwaka 1115 katika mji wa Najdi, Najdi ya Mamlaka al-Arabia Saudia. So Najdi ya Iraq. Sheikh rahimahullahu ta'ala amekulia katika nyumba ya ilmu na ibada, na alihifadhi Qur'ani kabla ya kubalighi. Alikuwa na dhakaa ya hali ya juu, fahamu, idraki ya mambo. Alisafiri kwenda katika miji mbalimbali kuchukua ilmu yake, na kabla dhalika alipokea ilmu ya awali kwa mzee wake, baba yake ambaye alikuwa pia ni sheikh. Sheikh alifanya da'wa katika miji mbalimbali, akapigwa vita kwa sababu alichokuwa akikilingania Sheikh na kipaumbele ilikuwa ni tauhid. Baada ya kuiona jamii anayoishi nayo ni jamii iliyozama katika shirki wal khurafat, hususan ibada za kuabudu makaburi, kuwaelekea viumbe, kutaka shafaa kupitia viumbe, hususan wanaoitwa mawalii na masharifu.
Watu wakielekea katika makaburi, watu wakifanya tawafu za makaburi. Sheikh akawa anafanya da'wa ya kuwaita watu katika ibadatillahi wahda, kuwalingania watu katika kumpwekeshea Allah ibada, hususan ad-du'a. Mkiwa na maombi yenu muelekeeni Allah pekee. Hakuna haja ya mtu kwenda makaburini, hakuna haja ya kuomba kwa kupitia fulani. Kwa hiyo shekhe alipigwa vita kwa sababu jambo hili kwa watu alioishi nao lilikuwa ni jambo kwa wao geni, akaonekana ni msumbufu katika jamii ile. Akagura katika miji mbalimbali na ulinganizi wake huo na kauli mbiu yake hiyo, mpaka akaangukia katika mji wa Dar'iyya. Katika mji gani? Wa Dar'iyya. Alipofika hapo, habari zikamfikia kiongozi wa mji huo akiitwa Muhammad bin Saud. Habari zilikuwa za vuma, uzushi anaozushiwa. Kwa hiyo alipofika hapo Muhammad bin Saud akamfuata, akamuuliza, dawa yako walingania nini? Waita watu katika nini? Taalim zako, mafunzo yako. Akamfahamisha, mimi naita watu katika tauhid al-ibada. Watu hawaijui la ilaha illa Allah, tauhidi ambayo hiyo ndio alitumwa kwayo mtume na mitume kabla yake. Alipomsikiliza Muhammad bin Saudi akamuelewa, akiwa yeye ni mtawala wa mji ule wa Dar'iyya, ni kiongozi pale. Basi akamtaka mithaq, akachukua makubaliano na bond kwamba huto tena ondoka ukawa umeanzisha jambo hili alafu tena ukasafiri ukaondoka, usirudi nyuma, na mimi nitakuhami katika kile unachokilingania. Sawa sawa. Akaanza kufanya da'wa. Allah tabaraka wa taala akamwandikia kabuli. Ndio maana Sheikh akaitwa ni mujaddid. Kabuli ikawa kubwa, watu wakakubali. Akapata ukinzani kwa mashekhe na hao masharifu na mawalii, walikuwa akiitwa mawalii, sirru fulani, sayyid fulani. Lakini shekhe hakurudi nyuma, na kulikuwa kuna mkono wa mtawala pembeni. Dawa ikazagaa, ikaenea, na katika njia kubwa iliyochagiza kukubalika kwa dawa ya Sheikh ni taalimu, ni kusomesha watu, ni kuandika risala mbalimbali na kuwatumia watu, kuwasiliana na watu kwa njia za murasala, min Muhammad bin Abdul Wahhab ila fulan bin fulan. Ukisoma ndani ya kitabu kinachoitwa Ad-Durar as-Saniyya fil Ajwibati an-Najdiyya, ndani yake zimekusanywa rasail mbalimbali na ajwiba mbalimbali, risala na majawabu mbalimbali ya ulama ad-da'wa, ala ra'sihim الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمة الله تعالى عليه. عبد الرحمن بن محمد بن قاسم ndiye aliyefanya kazi ya kukusanya kitabu ambacho chafikia mujallad 16 takriban.
Humo utazikuta rasail zote za Sheikh, vitabu vyote vya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab vimekusanywa pamoja na mashekhe, kwa maana watoto wake na familia kwa ujumla ambao walikuwa ni maulama, zimekusanywa fatawa zao, rasail mbalimbali, vitabu mbalimbali, juhudi zao katika da'wa, mapambano waliopambana mbalimbali, yote yamekusanywa. Kwa ujumla Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab alifanikiwa Uislamu sahihi ukazagaa katika miji mbalimbali, katika Najdi na maeneo mbalimbali, mpaka ikawa ndio sababu ya kusimama daula ya Mamlakatul Arabia As-Saudia. Yule Muhammad bin Saud, ile Saudi ndio Mamlakatul Arabia As-Saudia, ambaye alikuwa sambamba na shekhe katika kuwaita watu katika Uislamu sahihi, katika tauhid al-ibada. Na ndiyo maana unaona wenye chuki na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ni watu wa bid'a, watu wa kuadhimisha na kuabudu makaburi, watu wa albadiri, watu walete nazi, iandikwe nazi, kavunjwe njia ya panda. Hawa wana chuki zaidi na Sheikh, kwa sababu Sheikh alipambana na hizi itikadi na mambo mbalimbali ya shirkiyat na khurafati mbalimbali, mpaka ikafikia kuna kasida zikawa mwazisikia hatumtaki Wahabi. Muradi wao ni Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Hatumtaki Wahabi, hatumtaki Wahabi. Kwa nini? Na Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi, ukisoma hicho kitabu nilichokitaja Dura Rusania fil Ajwibati Najdiya, utaona alikuwa na akituma risala anawapelekea wale mashekh wa bid'a, anawataka ikiwa kuna kosa lolote mnaniona, basi hembu tuelekezeni kwa ilmu, tujibuni kwa ilmu. Naitaja akida yake, anaandika mimi naitakidi kadha wa kadha wa kadha kwa hujja. Na ndio maana utaona vitabu vya Sheikh, rasail za Sheikh ni muayyada bil adilla, zimetiwa nguvu, maneno yake anayatia nguvu, anaaidi kwa dalili. Tumekisoma kitabu Tauhidi hapa, mmeona akitaja mlango, akitaja jambo, qala Allahu ta'ala, kama kuna hadithi analeta hadithi. Alifanikiwa kwa sababu watu wana fitra ya kuelewa jambo endapo wanapewa hujja. Ndio maana watu walikubali dawa. Kwa khairi unaoiona ya daula ya Mamlakatul Arabia Saudia, basi baada ya Allah tabarak wa taala, kisha Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ana mchango mkubwa. Kwa hiyo ukisikia jina Alu Sheikh, kitajwa fulani Alu Sheikh, ujue hao ni kizazi cha Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Leo pana masheikh mbalimbali. Mufti aliyokufa ni katika Alu Sheikh, na wako Alu Sheikh wengi. Waziri wa shuuni al-Islamia ni katika Alu Sheikh, na wengineo wako wengi wasomi katika kizazi cha Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Kwa ujumla yatosha kwa ufupi kumuelewa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, lakini taarifu yake au maelezo kuhusu Sheikh ni marefu. Risala zake zitatosheleza kwa mtu kumuelewa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ni nani. Kwa leo tutaanza na risala ya kwanza ambayo tumesema risalatun fi tauhid al-ibada. Risala hii, barua hii, ujumbe huu Wafungamana au wahusiana na tauhidi al-ibada. Tauhidi al-ibada ni nini? Neno tauhid ni masdari, ni mshina, ni mzizi unaotokana na tamko wahada yuwahidu, tauhid. Amepwekesha, anapwekesha, kupwekesha. Kwa tauhidi maana ni kupwekesha, ni kufanya kitu au mtu au yoyote kuwa ni peke, yuko peke yake, kumfanya kuwa ni mpweke, yuko peke yake, kumpwekesha. Na ibada ni yale yote anayopenda Allah na kuyaridhia katika aqwali, iwe ni maneno au af'ali, matendo, adh-dhahira wal batina. Kwa tauhid al-ibada maana yake ni kumpekesha Allah katika ibada au kuzipekesha ibada zikafanywa kwa ajili ya Allah pekee. Kwa madhumuni ya hii risala ni kuielezea tauhid al-ibada na kwa istiqra, kwa kufuatiliwa dalili mbalimbali wanawachuoni wamefanya istinbat baada ya nini? Ya istiqra. Istiqra ni nini? Ni kuzifuatilia adilla za kisheria alafu pakatokwa au pakatolewa ahkamu mbalimbali kupitia hizo adilla, inaitwa al-istiqra. Na al-istiqra'u at-tam ni katika njia za kisheria au njia za kisomi za kielimu za kuzidadavua dalili za kisheria, ukasema kupitia dalili hii swala haitosihi isipokuwa kwa hili. Kwa hii ni sharti ya kusihi sala. Kwa ndio maana wanawachuoni wakatuandikia sharti za swala ni kadhaa. Si maana imekuja dalili ikataja moja kwa moja sharti za swala ni kadhaa. Watu wametazama hadithi inasema haikubali swala ya mtu ambaye ana hadathi mpaka atawadhe. Kwa hiyo kujitaharisha udhu ni katika sharti ya kusahihi nini swala, namba moja wanaweka. Fuata dalili nyingine. Hii inaitwa al-istiqra. Na hapingi jambo hili isipokuwa imma jahilun au sahibul hawa. Kwa hiyo baada al-istiqra wanawachuoni wakabaini kwamba kumpwekesha Allah, Allah anapwekeshwa katika mambo matatu. Tunakubaliana kwamba Allah atakiwa apwekeshwe, kuna mambo yanamhusu yeye peke yake, hilo watu wanakubaliana. Wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah, msimshirikishe Allah na kitu chochote, manake muabuduni pekee. Hiyo ni tauhidi nini? Tauhidi nini? Al-ibada. Wa anna al-masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, hakika hii misikiti ni kwa ajili ya Allah, haabudiwi ndani ya msikiti sanamu wala asiyekuwa Allah, haelekezewi ibada yoyote isipokuwa Allah. Fala tad'u ma'a Allahi ahada, msiabudu, msiombe pamoja na Allah chochote, manake muabuduni Allah pekee. Kwa hiyo ni tauhidi al-ibada kupitia hizi adilla. Tumeelewana? Kwa kupitia al-adilla wanaochuoni wakabaini kwamba Allah anapekeshwa kwenye ibada pekee, yeye pekee atakiwa aabudiwe, asishirikishwe na kitu chochote. Lakini kadhalika katika rububia, Je, kuna muumba pamoja na Allah? Jawabu hakuna. Kuna anotoa riziki pamoja na Allah? Jawabu hakuna. Kuna anaendesha ulimwengu? Hakuna, isipokuwa nani? Allah peke yake. Hiyo ni tauhidi katika rububia. Tauhidi katika yale matendo ya Allah anayoyatenda. Ni lazima umpwekeshe Allah kwamba Allah pekee ndo anaotenda, hana mshirika, ndiye anayeumba, ndiye anayehuisha, ndiye anayeteremsha mvua, ndiye anaendesha ulimwengu kwa ujumla. Mambo yote yanayopita katika huu ulimwengu anodibirisha ni Allah peke yake. Hiyo ni tauhidi katika rububia. Ukaitakidi kwamba yupo anayeendesha ulimwengu pamoja na Allah, hiyo ni shirki katika rububia. Na kule mwanzo ukaitakidi kwamba yuko anayeabudiwa pamoja na Allah au anastahili kuelekezewa ibada kinyume cha Allah, hiyo ni shirki katika nini? Katika ibada au katika uluhiyya. Lakini pia Allah tabarak wa taala ana majina yake na ana sifa zake. Walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Allah ana majina yake mazuri, muombeni Allah kupitia majina yake haya. Allah tabarak wa taala anasema laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Hakuna mfano wa Allah kitu chochote. Allah hana mfano, lakini Allah anasikia na anaona. Kwa Allah ana sifa. Kwenye aya hii amethibitisha ana sifa, miongoni mwa sifa zake anasikia na kuona, lakini hafanani na kitu chochote. Kwa ni pekee katika majina yake na sifa zake. Kwa hiyo Allah pia atakiwa apwekeshwe kwenye majina yake na sifa zake. Kwa tauhidi ndio imegawanyika katika sehemu ngapi? Tatu. Tauhidi katika ibada, tauhidi katika rububia, matendo ya Allah anayotenda, tauhidi katika majina na sifa za nani? Za Allah. Utaona kila kipengele kina dalili yake, si ndio? Kwa wanawachuoni ndio wakatudadavulia sisi kwa ajili ya kuweka wazi ilmu kwamba bana tauhidi kumpwekesha Allah ni kwenye maeneo haya matatu au kwenye mambo matatu, na wala hajagawanywa Allah. Sababu kuna watu wa bid'a wanasema mnamgawanya Allah. Alokuambia tauhidi ni kumgawanya Allah ni nani? Hajasema sisi Allah kuna Mungu Baba wala Mungu Mwana wala Roho Mtakatifu. Sio hajasema hivyo. Hajamgawanya Allah. Tumegawanya kule kupwekesha kwa mwanadamu kumpwekesha Allah. Anampwekesha kwenye mambo gani? Kwenye ibada zake, kwenye matendo yake na kwenye majina yake na sifa zake. Bas. Hapo amegawanywa Allah. Lakini watu wa bid'a wamefilisika, hawana hoja yoyote, kwa wamebakia tu wanashikamana na uzi wa buibui. Tumeelewana? Kwa risala hii shekhe anabainisha tauhidi nini? Al-ibada. Tauhidi al-ibada ni nini? Tumesema ni kule kuitakidi na kufanyia kazi kimatendo kabisa kuwa Allah tabarak wa taala pekee ndiye anastahili kuelekezewa ibada. Ibada zote, yale matendo yetu sisi ya kujikurubisha kwake yeye Allah, atakiwa afanyiwe Allah pekee. Kwa nini shekhe alijikita sana kwenye kipengele hichi? Sababu huu ndio mzozo baina ya manabii na watu wake. Huu ndio mzozo baina ya mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam na jamii aliyoishi nayo. Jamii aliikuta bwana mtume sallallahu alayhi wasallam ikitambua kwamba kuna Allah. Washirikina walikuwa wanakwenda Al-Kaaba, wanatufu Al-Kaaba, wanamtufia nani? Wanamtufia Allah tabarak wa taala. Walikuwa wakikirimu mahujaji.
Shirki yao ilikuwa nini mpaka wakaitwa washirikina? Wao walimuelekezea asokuwa Allah maombi yao pamoja na Allah tabarak wa taala. Ndio pale Al-Kaaba wakaweka masanamu mbalimbali. Mtume alipoulizwa akasema, haulai shufa'auna 'inda Allah, hawa ni waombezi wetu mbele ya nani? Ya Allah. Angalia, yani walikuwa wanakubali yuko Allah, lakini wao walikuwa wanaitakidi kwamba huyu Allah huyu si jambo la sawa kumuelekea moja kwa moja direct, na sisi hatuwezi kupata uombezi wowote na shufaa yoyote au shafaa yoyote isipokuwa tupitie baadhi ya viumbe vyake ambavyo havina dhambi kama vile miti, mawe, na wale wanaotenda dhambi, lakini tupitie wale wema, ndo as-salihin, kwa manabii, mitume mbalimbali. Tuelewana? Hiyo ndo shirki ambayo nani humu ataitaja shirki. Shirki yao ilikuwa ni ipi? Kwa ile hali ambayo aliikuta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab aliikuta katika jamii iliyomzunguka. Watu si maana hawakubali kwamba yuko Allah, walikuwa wanakubali. Walikuwa wanakubali kwamba Allah ndiyo aliyeumba, Allah ndiyo anatoa riziki. Lakini watu hawa walikuwa wanamuabudu Allah pamoja na maiti au pamoja na waliokuwa hai, waliokuwa wakiwaitakidi kwamba hawa wana sirri, huyu ni sayyid, sahibu sirr. Kwa shekhe akamwambia hii ndio ainu shirki, hii ndio ile ile shirki ya al-awwali. Ndio maana akawa anaandika hizi risala kuwafundisha watu. Tumeelewana? Tumeelewana madhumuni ya nini hiyo ya hii risala? Ni kubainisha tauhid al-ibada. Kwa nini tumesema hivyo? Kwa sababu hii tauhid al-ibada ndio harbun baina al-anbiya wa atba'ihim, ilikuwa ndio mzozo baina ya manabii na wafuasi. Na mpaka leo hii jamii tunaoishi, hawa Waislamu wanakubali yuko Allah, wanakubali kwamba Allah ni muweza, Allah ni kadha, na likitokea jambo kwamba kazi ya Mungu hiyo, sio ya Allah, wanakubali. Lakini kuna watu wakipatwa na matatizo wanakwenda kwenye mizimu, hao hao wanakubali yuko Allah. Kuna watu wakipata na matatizo wanakwenda kwenye makaburi ya watu wanaoitakidi watu hao wana siri fulani, wanakwenda kutaka shafaa, au wengine wana madai kwamba huyo mtu ana baraka, kwa tafuta baraka kupitia huyo mtu. Na huu ndio mzozo, na hili ndio tatizo. Ibada zote atakiwa aelekezewe Allah tabarak wa taala. Una shida zako, una haja zako, una matatizo yamekupata, muelekee Allah pekee. Tumeelewana? Qala rahimahullahu ta'ala, amesema Sheikh Allah amrehemu, Bismillahir Rahmanir Rahim. Meanza na Bismillahir Rahmanir Rahim. Inawezekana kabisa Bismillahir Rahmanir Rahim si katika yale aliyoyatamka Sheikh, ima ni wale walionukuu na kuziandika risala za Sheikh, akiwemo Sheikh Abdurrahman bin Muhammad bin Qasim, naye anasema qala Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, amesema Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, i'lam, jua. Mara kwa mara tumesema tamko hili kazi yake ni kumzindua mwanafunzi au yule ambaye atafikiwa na risala hii. I'lam, jua, jifunze.
Elimika, Allah akurehemu wewe. Na hii tumeona ni katika utaratibu wa shekhe na maulama kuwaombea dua wanafunzi wao, Allah akurehemu. I'lam rahmakallah, jua Allah akurehemu wewe, Allah akuhurumie. Anna at-tauhid alladhi farada Allahu ala ibadihi, hakika ile tauhid. Tumeona maana ya tauhid, tauhidi ambayo faradha Allahu ala ibadihi, amefardisha Allah kuwafardishia waja wake, kabla fardhi salah, kabla ya kufardisha sala, wasaumi, na kufardisha funga. Huwa tauhidu ibadatika anta, ni tauhidi, ni kupwekesha ibada zako wewe unazozifanya kumfanyia Allah. Tumeelewana? Hii ndio tauhidi aliyofardisha Allah kabla ya swala, kabla ya funga, kabla ya hija, kabla ya zaka. Kuzipwekesha, kuzitenda ibada zako unazozitenda ni ibada ambazo afanyiwa Allah, uzifanye kwa ajili ya Allah peke yake. Dalili ziko nyingi, waabudullaha wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah, ibada zenu zote muelekezeni Allah, msimshirikishe Allah na kitu chochote, hana mshirika. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut, hakika tumepeleka katika kila umma, tumepeleka mtume, mjumbe, kazi yake ni kuwaambia watu muabuduni Allah na mjiepushe na taghut, jina ambalo lina maana pana na kwa ujumla maana yake mjiepushe na ibada zote zinazofanywa kinyume cha Allah tabaraka wa taala. Mkae mbali, simuelekezee asiyekuwa Allah ibada. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya mitume. Ukisoma katika suratul A'raf utaona mitume wa ila Madyana wa ila Ad wa ila Thamud. Ukisoma wote hawa walikuwa wakiwaambia watu wao, ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Kila mtume alikuwa da'wa yake, jambo la mwanzo kabisa ni kuwaambia watu, enyi watu wangu, muabuduni Allah pekee. Ma lakum min ilahin ghairuhu, nyinyi hamna muabudiwa asiyekuwa Allah, hamna kumwabudu ni Allah pekee. Hii ndio ilikuwa message, ilikuwa ndio risala ya mitume yote, kabla ya mambo mengine, kabla ya sheria mbalimbali. Jambo la msingi kila mtu atakiwa aitakidi na afahamu hivyo kwamba yeye atakiwa ibada zote amfanyie Allah, ikiwemo swala, ikiwemo funga, ikiwemo dua, ikiwemo nadhiri, una haja mbalimbali, maombi yako yote, shida zako zote, una matatizo, wewe muelekee Allah pekee, usimshirikishe Allah na kitu chochote, sababu yeye ndiye anayenufaisha na yeye ndiye anayefanyaje, anayedhuru. Tumeelewana? Lakini Bwana Mtume sallam alipomtuma Muadh kwenda katika mji gani wa Yaman, alimwambiaje? Innaka ta'ti qauman ahla kitab au qauman min ahli alkitab, Wewe innaka ta'ti qauman, wewe unawaendea watu ahla alkitab au qauman min ahli alkitab, falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi an yuwahhidu Allah. Jambo la mwanzo la kuwalingania watu na kuwaita watu wampekeshe Allah. Hilo ndio jambo la nini la mwanzo. Aambiwa nani? Muadh ibn Jabal. Amepelekwa wapi? Tumesema Muadh al-Yaman. Hapo swala, funga zishafardishwa takriban mwaka wa 9 au wa 10, anatuma Muadh kwenda wapi? Kwenda Yaman, kwa sharai mbalimbali, tiari, jihadi, kila kitu. Lakini jambo la mwanzo aambiwa na Mtume sallam la kuwaita hao watu wa kitabu, waite katika tauhidi, an yuwahhidu Allah, wampekeshe Allah, wafahamu kwamba wao wana uwajibu wa kuzielekeza ibada zote kwa Allah peke yake. Wakikutii, wakifahamu hilo, jambo la pili waambie kwamba wao wamefardhishiwa swala 5, si ndio? Mpaka mwisho wa hadithi. Kwa shekhe hapa ametuelezea na kumwambia yule atakayefikiwa na risala kwamba bwana, jambo la mwanzo tauhidi ambayo wewe umefardhishiwa kabla ya swala na funga ni tauhidi ya ibada. Tumeelewana vizuri? Fala tad'u illa Allah, anaielezea shekhe, usimuombe, usiabudu isipokuwa Allah, kwa sababu ad-du'a huwa nini? Huwa al-ibada. Mtume sallam anasema dua ndio nini? Ndio ibada. Kwa hiyo sehemu ya dua katika ayata wa hadithi waweza kutafsiri ibada, sababu yeye Mtume amesema ad-du'a huwa al-ibada, dua ndio ibada. Kwa fala tad'u illa Allah, usiombe usiabudu isipokuwa Allah. Wahdahu la sharika la, pekee yeye Allah, hana mshirika Allah katika ibada. La tad'u an-nabiyya, usije ukamuomba mtume sallallahu alaihi wasallam, wala ghayrahu, wala asiyekuwa mtume. Mtume sallam ni sayyid waladi Adam, ana ubora, ana fadhila, ni mbora wa viumbe. Lakini Mtume sallam ni mja, yeye mwenyewe ni mtumwa anayemwabudu Allah, hana sifa za kuabudiwa, hana sifa za kuombwa, hana sifa za kuelekezewa matatizo, hana sifa hiyo. Yeye mwenyewe Bwana Mtume sallam anamuabudu Allah, yeye mwenyewe akipata na jambo anamuelekea Allah tabaraka wa taala. Kwa pamoja na utume wake na fadhila zake na utukufu wake, lakini usije ukamuomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sio kwa nini nataka kipengele hichi? Kwa sababu watu wa bid'a wamechupa mipaka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wako katika wao wanamuomba Mtume Muhammad alaihi salatu wasallam, ya Rasulullah, ya Rasulullah kadha. Mtume haombwi. Na kuna katika wao wanaopitia Bwana Mtume sallam kumuomba Allah, na hii ni bid'a katika wasaili shirki, ni njia za kumfikisha mtu katika ushirikina. Pia hakuna mafunzo ya kumuomba Allah pamoja na mtume au pamoja na malaika, hakuna mafunzo hayo. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, amesema Mola wenu niombeni mimi nitakuitikieni. Kimuomba muombe Allah. Kama Bwana Mtume sallam alipomwambia nani?
Ibn Abbas, fa idha sta'anta fasta'in billah wa idha sa'alta fas'alillah, ukiomba muombe nani? Allah. Kama ilikuwa kuna mafunzo bora ya kwamba ukitaka kumuomba Allah upitie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume angemuelekeza hapa, na haifai kuchelewesha bayani wakati wa haja. Kwa bwana, ukimuomba Allah ili maombi yako yakubaliwe vizuri, muombe kupitia mimi. Alimwambia wa idha sa'alta fas'alillah, ukiomba muombe Allah. Mwambie uniombe mimi. Kwa shekhe hapa anajaribu kugusa, ndio maana ametoa mfano wa nabii, kugusa jamii, anakuja kwenye ground jamii anaoishi. Usije ukahurika na cheo cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kikakupelekea ifikie kwamba sasa wewe umuombe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nafasi na heshima ya Bwana Mtume iko pale pale, lakini hiyo nafasi isikufanye wewe ukamuomba Bwana Mtume au ukamwabudu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama walivyofanya baadhi ya watu waliojinasibisha na kumfuata Isa ibn Maryam au Yesu, wakaacha kumwabudu aliyemuumba Isa, wakamwabudu Isa, au wakamwabudu mama yake Isa, Maryam, ambaye ni Maria, Bikira Maria wanamuita. Ni watu wameghurika. Pamoja na nafasi ya mtume aliyokuwa nayo, lakini wewe huruhusiwi kumwabudu au kumuomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala ghairahu, wala asiyekuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah. Sheikh anatoa dalili ya haya aliyozungumza, wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, hakika misikiti yote ni kwa ajili ya Allah. Sasa Mayahudi na Manasara walikuwa wakiabudu katika makanisa yao au majumba yao, mahekalu yao ya ibada, walikuwa wakiabudu masanamu. Na ndio maana hata leo ukienda katika baadhi ya makanisa unaona kuna visanamu mbele. Hizi tabia hawakuanza leo. Masanamu ya nini mnaweka mbele? Kwa hizi tabia walizianza huko. Kwa aya hii ilikuja kuondoa nadharia hii na mtazamo huu. Wa anna almasajida, hakika hii misikiti, msimkafananisha na makanisa bwana, lillahi, ni kwa ajili ya Allah, ibada zote aelekezewe Allah. Misikiti hakuna kuweka masanamu. Wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, msiombe msiabudu pamoja na Allah chochote. Ahadan ni yoyote, kitu chochote pamoja na Allah, awe mtume awe malaika awe kadha, muabuduni Allah pekee. Huo ndio msingi wa dini waliokuja nayo manabii wote. Ndio maana manabii wote ni ikhwa, ni ndugu. Ndugu wa nini? Wa baba mmoja, lakini mama mbalimbali. Kwa maana dini yao ni hiyo moja, nao ni kumwabudu Allah pekee. Pamoja na kwamba manabii walikhtalifiana katika sharaa mbalimbali, huyu alikuja na sheria hii, huyu alikuja na hiki, hawa kuna waliharamishiwa vitu hivi, hawa wakahalalishiwa, lakini msingi wa dini waliokuja nayo al-anbiya ni ibadatullahi wahdahu. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Tumeelewana? Kwa ahadan ni nakira hiyo. Nakira imekuja katika siyaqi nahi na inaenea. Wa'budu Allaha wala tushriku bihi shay'a, pia nakira. Muabuduni Allah, msimshirikishe na kitu chochote. Hakuna ambacho utakivua kwamba waweza kumwabudu Allah ukamshirikisha na huyu. Sababu pana nakira katika siyaq an-nahi Na inafidisha al-umum. Lakini Bwana Mtume sallam pia ametunukulia hadithi al-Qudus. Allah anasemaje? Ana aghna shurakai ani shirk man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu. Allah anasema mimi sihitaji washirika katika maisha yetu sisi. Wewe waweza hitajia mshirika mwenza, msaidizi kwenye kazi zako. Haiwezekani mtu mmoja ukapaua nyumba peke yako, ubao ukaushika, ukapiga nyundo, ukachukua msumari peke yako, ngumu, hitaji msaidizi. Baharini waweza hitaji msaidizi wakati mwingine, nyumbani waweza hitaji msaidizi, kwenye kazi zako wahitaji msaidizi. Lakini Allah tabaraka wa taala anatangaza ana aghna shurakai anil shirki man amila amalan, atakayetenda amali yoyote, ashraka fihi ma'i ghairi, akamshirikisha kwenye hiyo amal asiyekuwa mimi, pamoja nami asiyekuwa mimi. Ashraka fihi ma'i ghairi, akamshirikisha pamoja nami asiyekuwa mimi katika hiyo amali, taraktuhu wa shirkahu, nitamwacha yeye na shirki yake aliyoifanya. Tumeelewana? Allah anataja wazi katika hadithi al-Qudus, haitaji nani? Mshirika. Kwa wewe watakiwa amali zote umfanyie Allah pekee, na katika ibada ni dua. Tumeelewana vizuri eh? Waqala ta'ala, na amesema Allah tabaraka wa ta'ala, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Sema ewe Rasul, ewe mtume, sema kuwaambia watu, innama, hakika si vinginevyo, ana basharun mithlukum, mimi ni mtu mfano wenu, sina sifa yoyote ya uungu, sina sifa ya kuabudiwa, mimi nina sifa za uwanadamu kama nyinyi. Tofauti yangu mimi na nyinyi, yuha ilayya, mimi nateremshiwa wahi, mimi nafunuliwa. Annama, hakika si vinginevyo katika mambo ninofunuliwa, ilahukum ilahun wahidun, annama ilahukum ilahun wahidun, hakika si vinginevyo muabudiwa wenu ni muabudiwa mmoja, hamna muabudiwa mwingine, au hakuna muabudiwa pamoja na Allah, ni mmoja tu. Faman kana yarju liqaa rabbih, yoyote anayetaraji kukutana na Mola wake akataraji thawabu na akaogopea adhabu, basi falyamal amalan salihan, atende matendo sahihi, matendo mazuri yaliyowafikiana na mafunzo ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wala yushrik biibadati rabbih ahada, na asishirikishe. Mwangalia aya iko wazi kabisa, wala yushrik biibadati rabbih ahada, asishirikishe kwenye hizi ibada za Mola wake yoyote. Ibada zote aelekezewe Allah tabarak wa taala. Kwa katika ibada ni al-aqida wal-iman, katika ibada ni swala, katika ibada ni funga, katika ibada ni dua, katika ibada ni nadhiri. Nadhiri zote mwekee Allah, usiende nadhiri kwenye mzimu, kwenye kaburi, mimi nikifanikiwa nitaleta kadha. La, anayetenda analeta manufaa, anaondoa madhara ni Allah. Kutaraji ni ibada. Kupatwa na shida ukataka kuokolewa au kutatuliwa shida yako ni ibada. Umepatwa na jambo ukataka liondoke hilo jambo ni ibada, mwelekee Allah.
Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Qul a'udhu birabbil falaq. Haya tunayasoma na tumeyasoma katika usulu thalatha, ibada. Na watu watakufahamisha, usikajua ibada ni swala tu. Ukipatwa na maradhi, pamoja na kutumia dawa za kimaumbile ambazo umeelekezwa na madaktari au za kisheria kwamba kuna dua hii ukisoma maradhi haya yanaweza kuondoka, ni lazima umtegemee Allah kwamba Allah ndiye anayeponya, Allah ndiye anayeondosha maradhi. Muelekee Allah. Huna haja ya kwenda kwenye mzimu, huna haja ya kuweka nadhiri ukamwekea shetani, hakuna haja. Kwa huna haja ya kwenda kwenye vilinge, huna haja ya kwenda kwa makuhani na waganga wa kienyeji. Wewe una maradhi, tafuta tiba. Mtume sallam anasema Allah hakuteremsha, ma anzala Allahu da'an illa anzala lahu shifa. Allah hakuna maradhi aliyoteremsha isipokuwa ameteremsha na tiba yake, ponyo yake ipo. Likulli da'in dawa. Mtume anasema kila maradhi yana dawa yake. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Kuna waliofahamu dawa ya maradhi na kuna ambao hawakuijua dawa, lakini kila maradhi yana dawa yake. Katika hadithi au riwaya Mtume akasema isipokuwa uzee, alharam, uzee hauna dawa. Mtume sallam akasema idha usiba dawa'u da'i baraa biidhnillah, ikisibiwa, ikitokea muwafaka, yule aliye chunguza maradhi akafuatilia maradhi akapatia dawa ya hayo maradhi, basi mtu anapona. Baraa biidhnillah, mtu anapona kwa idhni ya nani? Ya Allah. Lakini kwa hadithi kama hii pia yatupa hamasa ya kutafuta dawa tunapokuwa twaumwa, na pia yatufundisha kwamba kupona kimaumbile yatakiwa ile dawa iafikiane na nini? Na maradhi. Wewe una matatizo ya macho, mtu anakuambia kachukua mwarobaini unywe. Sasa mwarobaini ni mtaalamu gani aliyosema mwarobaini ni dawa ya macho? Kuna kazi ya kunywa mwarobaini tu, mimi kila siku nayo lakini naona macho yako hivyo hivyo. Ili upone kwa idhini ya Allah kimaumbile, dawa iafikiane na maradhi. Ndio maana kila waumwa na nini wewe? Basi maradhi hayo dawa yake kadhaa, ule muafaka Mtume ameutaja ndio sababu ya mtu kupona, lakini kwa idhini ya nani? Ya Allah. Kwa leo watu wengi wanataabika na maradhi yanayoonekana na kuna maradhi yasiyoonekana. Waweza maliza hospitali, dawa yake ziko dawa za kisheria pia, lakini sio dawa ya mayai visa. Kalete mayai visa 7, kalete nazi ilodondoka yenyewe, kalete kitambaa chekundu, kalete mshumaa. Nani aliyosema mayai visa ni dawa? Mtaalamu gani duniani? Kimaumbile kwamba mayai visa 7 yatibu maradhi kadhaa, tuambie ni nani? Kama hakuna hayo, tutahitajia wahai kutoka kwa Allah au kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume katuambia habatu saudani dawa. Naam. Mtume katuambia tende za ajwa ukizila 7 wakingwa na sihiri, katuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. So mayai viza 7, tende za ajwa zimetajwa, mayai viza hajatajwa. Kwa ikiwa tukitazama sheria kimaumbile hatuoni kwamba hii ni dawa. Nikisema maumbile yani ni zile, mwanielewa nikisema maumbile? Nilikuwa kuna watu hawaelewi. Kisa kimaumbile mnanielewa? Kimaumbile ni vile mfano wewe umevunjika mguu, dawa yake kimaumbile nini? Watakiwa ufanyaje? Uungwe. Kwa Ndio unapelekwa kwa wataalamu, wanakufunga mbao pale kadha hivi, unanyoshwa mfupa unaungwa. Hii ni maumbile. Tumbo la uma dawa yake kimaumbile, chukua mti fulani kunywa, naam, au vidonge fulani, kachukue Cipro kunywa, inshallah utapona kwa idhini ya Allah. Sasa kama kimaumbile wataalamu, hakuna mtaalamu aliosema mayai visa ni dawa ya maradhi fulani. Tunarudi katika sheria, tutazama. Je, mayai visa yametajwa kama vile tende za ajwa? Hayajatajwa. Sio dawa hiyo. Hiyo ni shirki au ni wasila ila shirki. Naachana. Kwa pia Waislamu wanachukua mlango huu wa maradhi na matatizo, waelekezwe. Waislamu wengi hawaelewi, wakipatwa na shida wanahangaika. Ndio maana wakisikia pana mtoto wa ajabu, kuna mtoto wa ajabu, dua kubwa, watu wanakimbilia, sababu hawana la kufanya, hawajui, hawana ilmu. Wamekulia katika miji, wamekulia katika madarisi ambazo haziwezi kuwapa elimu itakayowasaidia wakatoka pale walipo wakenda katika hatua nyingine. Hawezi. Maana watu wanahangaika, lete maji, lete ndizi, lete hivi, wana matatizo. Kwa hiyo Allah tabarak wa taala ndiye pekee atakiwa aelekezewe ibada zote. Insha Allah taala leo tumeanza, tutaishia hapa. Wale ambao hawana risala, nimesema risala, unaweza ukachukua kitabu hicho ukatoa photocopy, na ipo pia PDF, mkitaka nitamtumia Bwana Hamisi, nitatoa kopi, kila mmoja kesho ashike risala. Gharama yake ni shilingi 100, kama ni 150 peji mbili shilingi 100 au 200. Mnaweza mkazitoa mkawa nazo. Anachukua mtu kesho asubuhi, anatoa hela, anachukua. Toeni hata 20 au 10, 15, ili tukisoma kila mmoja anatazama kitabu. Ila yule ambaye haoni, yani ana macho lakini haoni. Si wapo hawana macho lakini hawaoni. Hao tutawaacha mpaka watakapopata macho ya kuonea. Na kama hataamua kutafuta macho ya kuonea, basi utabakia kuwa kipofu. Kisoma gazeti na Nipashe waona, kishika Qur'ani au vitabu vya dini huoni, na hutaki kutafuta hayo macho, basi utakuacha na ujinga wako. Tukufanyeje sasa? Na wewe umechagua ujinga, na tumekunasihi mwenyewe wataka ujinga, sitakuacha na ujinga wako. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khaira.